TAKUKURU mkoa wa Songwe kwa kipindi cha Oktoba Disemba 2022. Habari yetu kuu leo ni kuhusu kufuatilia miradi ya maendeleo ya zaidi ya shilingi bilioni 11. Tuna wajibu wa kushughulika na maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ambalo ningependa kuanza nalo ni la uzuiaji rushwa. Katika eneo hili tumefanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama nilivyotangulia kusema. Jumla ya miradi 68 yenye thamani ya shilingi bilioni 11 milioni 544 laki sita hamsini na nne elfu mia nne na arobaini ilifuatiliwa. Miradi iliyofuatiliwa ni ya sekta za elimu, maji, afya na miundombinu na mifugo. Miongoni mwa miradi yote iliyofuatiliwa, baadhi ya miradi ilibainika kuwa na mapungufu. Ujenzi wa bweni la shule ya msingi Litumbi, wilaya ya Mbozi, uliokuwa na thamani ya milioni 80. Mradi huu tulipofuatilia tulibaini kuwa milango ya choo haikuwa na ubora unaotakiwa. Ngazi za walemavu au watu wenye uhitaji maalum pia zilikuwa na kasoro, zilionekana kuwa zina mteremko mkali kiasi cha kutokuwa rafiki kwa watumiaji. Hapa tulitoa maelekezo kwamba milango hiyo irekebishwe na ule mteremko mkali wa eneo la kupitia au ile ngazi ya kupitia watu wenye uhitaji maalum irekebishwe. Marekebisho hayo yalifanyika kama tulivyoelekeza. Mradi mwingine ni mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji katika kijiji cha Iganduka, kata ya Msia, wilaya ya Mbozi. Mradi ambao ulikuwa na thamani ya shilingi 39,158,397 na senti 24. Mradi huu nao pia tuliofuatilia tuligundua una kasoro za mitaro. Mitaro kwa ajili ya kulaza mabomba ilionekana kwamba haikufuata vipimo ambavyo viliainishwa kwenye BOQ. Mitaro hii ilikuwa na urefu, ilitakiwa kuwa na urefu wa mita 1, lakini ilichimbwa kwa nusu mita tu. Kwa hiyo na yenyewe tulitoa maelekezo kwamba warekebishe, walaze mabomba hayo katika baada ya kuwa wamechimba mtaro wa mita 1. Maji Mahenji wilayani Mbozi, mradi ulikuwa na thamani ya milioni 482 na elfu hamsini na nane. Mradi huu tulipoukagua tuligundua kwamba mita katika baadhi ya vituo vya kutolea maji, kwa kitaalamu wanaita DPs, distribution point zile, hazikuwa na ubora unaotakiwa kwa mujibu wa mkataba wake. Na tulichokiona pale kikubwa ni kwamba zilikuwa zile mita ni chakavu, yaani ukiziangalia tunaona kama hizi ni used, sio mita mpya zilizonunuliwa. Kwa hiyo tulitoa maelekezo kwamba hatukubaliani na mita zile kwenye mradi mpya ziweke mita chakavu. Kwa kilichotokea ni kwamba katika vituo 15 mita zile zilibadilishwa kama tulivyoelekeza. Namba 4 ni mradi wa uboreshaji huduma za maji katika mji wa Mlowo wilayani Mbozi, mradi wa shilingi milioni 697 na laki mbili themanini na tatu elfu na mia tano. Mradi huu wa maji tuligundua una kasoro moja, kwamba pale katika tenki palipojengwa tenki palitakiwa pawe na uzio, lakini uzio haukuwekwa. Na hiyo ilikuwa ni kwa mujibu wa BOQ kwamba watakapojenga tenki wazungushie uzio. Hawakufanya hivyo. Kwa hiyo mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wa Vwawa tulimuelekeza ahakikishe kuwa uzio unajengwa kwenye tenki kama ilivyobainishwa kwenye BOQ. Awamu ya pili ya ufuatiliaji wetu utafanyika kubaini kama maelekezo yetu yamefanyiwa kazi. Mradi wa tano ni mradi wa ujenzi wa nyumba ya mtumishi Kituo cha afya Ndolezi wilaya ya Mbozi, mradi wa shilingi milioni 90. Hapa tuligundua kwamba nyaraka za kutunzia nyaraka za mradi hazikuwa zinatunzwa vizuri. Hakukuwa na faili maalum la kutunzia nyaraka. Kwa kwetu sisi hili ni tatizo kama TAKUKURU. Tukiona watu hawatunzi nyaraka za mradi, tafsiri yetu ni kwamba wanatengeneza mazingira ya kufanya uchunguzi wetu uwe mgumu baadaye itakapotokea tuhuma. Kwa hiyo tuliwaelekeza kwamba watunze nyaraka za mradi kama inavyotakikana. Utekelezaji umefanyika ipasavyo na kamati husika tuliyoelekeza kufanya hivyo, zile kamati za ujenzi. Mradi mwingine ni ujenzi wa jengo la mama na mtoto na upasuaji kituo cha afya Itaka wilaya Mbozi. Huu ni mradi wa shilingi milioni 300, ni mradi mkubwa. Mradi huu tuligundua kwamba umechelewa kuanza kwa zaidi ya miezi 7 licha ya fedha kuwa imepokelewa mapema. Yaani baada ya kuwa fedha imepokelewa, mradi haukuanza kwa miezi 7. Na sababu tuliona kwamba mganga mfawidhi pamoja na kamati ya ujenzi wa kituo cha afya Itaka kuchelewa kuanza kufanya michakato ya manunuzi ya vifaa. Kwa hiyo tulielekeza mradi huu uongezewe kasi ya ujenzi ili mradi uweze kuwanufaisha wananchi mapema. Baada ya ufuatiliaji wa awamu ya kwanza, ujenzi ulianza na sasa unaendelea vizuri. Nikumbuke kwamba sisi tulikwenda pale kwenye mradi ilikuwa ni Oktoba mwaka 22 na tukatoa maelekezo yetu kwamba mradi huu umechelewa sana, uanze mapema. Baada ya maelekezo yao Novemba tu mapema mradi ulianza ujenzi na sasa unaendelea vizuri. Mradi wa saba ni ukamilishaji wa shule mpya ya msingi Ipogoro wilayani Mbozi. Mradi huu ulikuwa ni milioni 12 na laki 5. Mradi huu tuligundua kwamba hakukuwepo na store ledger ya kuweka kumbukumbu za mapokezi na utoaji wa vifaa. Hii ni nyaraka muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tulipata mashaka baada ya kuona hali kama hii. Tukaenda kufanya zaidi ufuatiliaji ili kujua kwamba je, kuna upotevu wowote wa zile bidhaa ambazo zilipokelewa na namna ambavyo zilitumika, kuna ufujaji wowote uliofanyika. Lakini mwisho wa siku tulijiridhisha kwamba hakukuwa na tatizo la upotevu wala ubadhirifu wa vifaa vile. Kwa hiyo tulichoamua ni kuwaelekeza kuzingatia ipasavyo taratibu za mapokezi na utoaji wa vifaa, na hilo likawa limetekelezwa. Mradi mwingine ni mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Hieza katika wilaya ya Mbozi. Ni mradi wa shilingi milioni 500. Hapa tulichokigundua ni kwamba kuna wataalamu wa halmashauri ya wilaya Mbozi ambao ni mhandisi wa umeme, mtaalamu wa barabara pamoja na mhandisi wa ujenzi wa halmashauri huwa hawafiki kwenye mradi kwa wakati, hivyo kupelekea kazi ambazo zinahusika na maelekezo yao kuwa zinasuasua. Sasa tuliwaelekeza wahandisi hawa kuhakikisha kuwa wanakwenda katika eneo la mradi na kukamilisha kazi wanazopaswa kufanya ili mradi uanze kutumika mara moja. Utekelezaji huu umefanyika, ufuatiliaji zaidi tutaendelea nao kufanya. Ujenzi wa kituo cha afya Ndola, kata ya Ndola, wilaya ya Ileje, mradi wa thamani ya shilingi milioni 500. Hapa tuligundua kuna ucheleweshaji wa ujenzi wa shimo la kondo la nyuma, yani placenta kit, pamoja na kichomea taka ile waste incinerator. Havikuwa vimejengwa kwa wakati kulingana na matakwa ya mkataba. Sasa tulipofuatilia tukagundua kwamba ucheleweshaji huu ulitokana na gharama za ujenzi kuwa kubwa kulingana na zile gharama zilizoainishwa kwenye BOQ. Hivyo walikuwa wakisubiri kibali cha mkurugenzi kuruhusu ujenzi husika ili hata kama fedha zitapelea ujenzi usije ukakwama. Sasa tulielekeza, tulishauri halmashauri ya wilaya Ileje kukamilisha mradi huo. Kwa sasa ukamilishaji wake wa mapungufu yote umebainika kuwa unaendelea vizuri, Na mafundi wapo eneo la mradi wakishughulika kutekeleza wajibu wao. Mradi wa 10 ni ujenzi wa shule mpya ya sekondari Chitete, kata ya Chitete, wilaya ya Ileje, mradi wa thamani ya shilingi milioni 470. Hapa tuligundua kuna ucheleweshaji wa mradi, lakini pia tukagundua kuna nyufa ndogo ndogo katika sakafu na baadhi ya vyumba vya madarasa. Na tuliofanya ufuatiliaji zaidi kwa mahojiano tukagundua kwamba nyufa zile zilisababishwa na uchanganyaji mbaya wa resho ya simenti na mchanga. Kwa hiyo kwa hali ile ilikuwa ni technical default hiyo. Kwa hiyo tulichoamua pale ni kuelekeza kwamba wavunje, kubomoa na kurudia tena, na hilo lilifanyika. Kwa nyufa zile zimerekebishwa kwenye sakafu na kwenye kuta zile. Sasa hivi kasi ya ujenzi huu inaendelea vizuri kabisa bila kuwepo mapungufu mengine. Mradi wa 11 ni ujenzi wa miundombinu ya maji kijiji cha Mpapa, kata ya Mpapa, wilaya ya Momba. Mradi huu ni wa thamani ya shilingi milioni 930,611,525 na senti 84. Mradi huu tuligundua kwamba umechelewa kukamilika kutokana na kusimama kwa mkandarasi kulikosababishwa na madai ya malipo yake. Ina maana kwamba mkandarasi huyu hakulipwa kwa wakati, hivyo akaamua kuacha kuendelea kufanya kazi. Lakini vivyo tugundua kwamba kuna DPs, huu ni mradi wa maji, kwa hiyo kuna zile distribution points, zile vituo vya kuchotea maji vile, na vyenyewe pia havikuwa vimejengwa na kukamilika kwa wakati. Na hii nayo pia tukagundua kwamba vibarua walikuwa wamesimamisha kufanya kazi kutokana na kutolipwa fedha za kazi ya kuchimba na kufukia mitaro waliotangulia kuifanya. Kwa hiyo tulifanya kikao katika kutatua tatizo hili ili mradi uweze kuendelea kutekelezwa. Tulifanya kikao na mkandarasi pamoja na meneja wa RUWASA na kuwekeana maazimio ya kukamilisha mradi huo mapema. Utekelezaji wake utafuatiliwa awamu ya pili ili kujua kama imetekelezwa kama tulivyoelekeza. Wa 12 ni mradi wa marekebisho ya barabara ya Tindingoma hadi Isalalo. Hii ni barabara ya kilomita 18 na Msangano hadi Chindi barabara ya kilomita 4 katika wilaya ya Momba. Ni mradi wa thamani ya shilingi milioni 187,905,000. Hapa tuligundua kwamba barabara hii katika baadhi ya maeneo inajengwa kwa kutofuata vipimo na hasa vipimo vya upana wake. Pia mitaro ya kuchepusha maji iko chini ya kiwango, pamoja na ule ufukiaji wa manini yale makaravati tuliona kwamba hauko sawa sawa. Kwa hiyo tulifanya kikao cha pamoja TAKUKURU na TARURA na mkandarasi ili kuainisha mapungufu hayo tuliyoona, na yalikubalika. Walikiri kwamba haya ni mapungufu ambayo yapo, na tulikubaliana kwa mkandarasi arudi site eneo la mradi na malipo yake yasifanyike mpaka atakapokuwa amefanya marekebisho hayo. Kwa hiyo tunasubiri, ni mategemeo yetu kwamba tutaona mkandarasi huyo analipwa mpaka tutakapokuwa tumeona kwamba mradi huu umefanyiwa marekebisho tuliyokuwa tumeainisha. Mradi wa 13 ni mradi wa ujenzi wa nyumba mbili za walimu katika shule ya msingi Msinde ya halmashauri ya wilaya ya Tunduma. Ni mradi wa shilingi milioni 100 kwa thamani yake. Mradi huu haukukamilika kwa sababu ya fedha kuisha, na tulipofuatilia zaidi tuligundua kwamba fedha zilikwisha kwa sababu walijenga tofauti na maelekezo. Waliambiwa wajenge nyumba moja yenye uwezo wa kukaa watu wawili, lakini wao walijenga nyumba mbili kwa ajili ya kukaa watu wawili tofauti. Sasa katika hali kama hiyo, maana yake hawakuweza kuzingatia vizuri maelekezo au ramani walizopewa. Kwa hiyo tulielekeza kupitia vikao vya maamuzi Halmashauri waangalie namna ya kukamilisha mradi huo kwa kazi zilizobaki ili hizo nyumba mbili ziweze kwa namna zilivyojengwa ziweze kukamilika na ziweze kutumika kwa hizo familia mbili. Ni uchimbaji wa kisima cha maji katika kata ya Muungano, halmashauri ya mji wa Tunduma, mradi wa thamani ya shilingi milioni 7,750,000. Mradi huu tuligundua kwamba visima vimechimbwa katika maeneo ambayo visima vimechimbwa lakini havina maji. Hii inamaanisha kwamba kufanyika utafiti wa awali kabla ya uchimbaji wa visima hivi. Kwa hiyo tulielekeza kwamba kupitia vikao vya maamuzi halmashauri waangalie namna ya kukamilisha kazi zilizobaki ili maji yaweze kupatikana na wananchi wanufaike na maji kutokana na visima ambavyo vitachimbwa. Lakini pia tulishauri wakati mwingine wasiwe wanachimba visima kabla ya kuanza utafiti wa awali ili kubaini kama eneo husika lina maji au la, kwa sababu ni gharama kubwa sana unapochimba bila kujiridhisha kama maji yapo. 15 ambao tulibaini na kasoro ni mradi wa maji ya Wanamambo hadi Ndaga wilayani Songwe, mradi wa shilingi milioni 792,295,889 na senti 59. Mradi huu wa maji tuligundua kwamba haujakamilika kwa wakati. Sasa sababu tulizozipata ni kwamba ulianza kutekelezwa wakati wa masika, kwa hiyo barabara zilikuwa hazifikiki ili kupeleka vifaa vya kuendeshea ujenzi huu. Kwa hiyo hatukuwa na jinsi hapo. Tulielekeza tu wahakikishe kuwa wanasimamia mradi huo ili ukamilike na kuanza kuwanufaisha wananchi haraka. Kasi yake sasa hivi ya utekelezaji wa mradi tumebaini kwamba inaendelea vizuri. Nitoe wito kwa wote wenye dhamana ya kutekeleza ufuatiliaji na kusimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika mkoa wa Songwe kuhakikisha kuwa wanatekeleza majukumu yao kwa weledi na kwa wakati ili kuhakikisha kuwa miradi hiyo inatekelezwa kwa ubora unaohitajika kuendana na thamani ya fedha na kukidhi matarajio ya serikali ya ujenzi wa miradi hiyo.